Abdullah ibn Dinar, mmoja katika watu wakubwa katika milango ya elimu, alikuwa akifuatana na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wanakwenda zao wapi? Makka. Anasema kharajna ma'a Umar ibn al-Khattab ila Makka fa'arrasna fi ba'd at-turuq. Arrasna, arrasa huna bimaana tukaenda tukapumzika katika baadhi ya njia. Wakati tuko njiani tunakwenda Makka, tukapumzika sehemu. Anasema fanhadara bina ra'in min aljabal, tukakaa karibu na jabal, mara tukamwona mchunga ng'ombe, mchunga mbuzi na kondoo anakuja kutoka juu ya jabali. Fanhadara bina ra'in min fawqi aljabal. Tulipomuona yule Umar radhiyallahu anhu akaenda haraka haraka kwa mchunga mbuzi yule, akamwambia bi'ni shatan min hadhihi alghanam au min hadha alghanam, hebu niuzie kondoo mmoja, mbuzi mmoja katika hawa kondoo. Unaweza ukaita kondoo au mbuzi, jamii hiyo ya ghanam. Niuzie mmoja katika hawa mbuzi. Yule bwana akasema ana mamluk, mimi nimemilikiwa, mimi ni mtumwa, mimi sio mwenyewe, hawa wana mwenyewe, mimi nimepewa tu, hii ni dhima, ni dhamana, ana mamluk. Umar akamtest, akamwambia bi'ni shatan minha wa qul li sayyidika akalahu dhib au akalaha dhib, nenda kamwambie bosi wako mbwa mwitu kamla mmoja katika kondoo hawa, niuzie. Hii ni deal kati yangu mimi, safaka, alafu deal done, wewe chukua chako, mimi nachukua mbuzi. Si kwamba Umar ni haramia wa kumake deals kama hizi ambazo zinakoroga na zinaharibu na serikali yake inaingia ufisadi na corruption. La, anataka kuangalia, je, zile tarbia ambazo anazowalelea watu zimefika kweli? Huyu mtu kaleleka? Kwa sababu tarbia ni kitu kikubwa ndugu zangu. Anasema abni rijala wa ghairi yabni alqura wa shattana baina quran wa rijal. Yule anajenga majumba, yule anajenga vitu vinavyosimama katika ardhi tunaviona kwa macho, jamadat nyinginezo, analima, anafanyaje, anajenga, analea. Abni rijal, lakini mimi nawalea watu, mimi nawajenga watu. Washattana baina quran wa rijal, ni tofauti sana kati ya kujenga vijiji na kujenga watu. Hawa walikuwa wanawajenga watu, na watu wenyewe wakijengwa ndio matokeo yake yanakuwa kama hivi. Anasema mimi na wewe tulete safaka, chukua pesa, kula wewe, mbuzi nenda kaseme kaliwa na mbwa mwitu. Msikilizeni mchungaji, mchunga mbuzi rai alivyomjibu Umar, na hamjui kwamba ni Umar. Akamuuliza, aaqulu li sayyidi akalahu dhiibu fa aina Allah, aina Allah, nikamwambie bwana wangu aliyenimiliki kwamba mbuzi na kondoo wameliwa na mbwa mwitu, hapo nitakuwa nimemweka wapi Allah, nimemweka wapi Allah? Ukiambiwa maana ya ucha Mungu yafikirie haya maneno. Ukiambiwa maana ittaqillah yafikirie haya maneno, aina Allah, aina Allah. Nikaseme kaliwa na mbwa mwitu na Allah nitakuwa nimemweka katika vipi Allah subhanahu wa ta'ala, naye pia namdanganya. Umar akalia, Abdullah ibn Dinar fabakau, ya machozi yakamtoka, haya machozi ya furaha. Tabkina, nasema tabkina fi farhatin wa ahzani, hadhihi adatuki ya ain, hii ni kawaida yako ewe jicho, unalia wakati wa huzuni, unalia wakati wa furaha. Umar akalia, alafu akamwambia khudhni ila sayyidik, hebu twende nichukue nipeleke kwa bwana wako. Akamchukua akampeleka. Alipofika akamwambia bi'ni abdak, niuzie huyo mtumwa wako. Hapo hapo akamuuzia.
Alipomuuzia Umar akamchukua akamwambia, anta hurrun liwajhi llah, kuanzia leo wewe si mtumwa tena, uko huru, nenda zako. Kisha akamuuliza swali, atadri ma alladhi a'taqak, unajua ni kitu gani kilichokuacha huru wewe kikakutoa katika utumwa? A'taqatka tilka alkalima, kimekuacha huru kile kilima, lile neno ulilolisema aina Allah, aina Allah, ama lile limenifurahisha sana, hilo ndilo limekuacha huru. Wa arju an tu'tiqaka fil akhirah, nataraji hili hili neno litakuacha huru na moto siku ya Kiyama. Hilo hilo kama lilivyokuacha huru na utumwa katika hii dunia, nataraji litakuacha huru na moto kesho akhira. Nenda uko huru. Ukisikia ucha Mungu yafikirie haya maneno.